Baba yetu mtakatifu, Bwana Yesu, nakushukuru tena kwa kuwa Mungu ni upendo wako wa ajabu, Bwana unaotupenda kwa kutupa Bwana neema na kibali tena, ili Roho Mtakatifu tupate kuketi tena chini ya miguu yako, ili Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, upate kusema nasi na kutusikilizisha maneno yako. Ni siku mzuri kabisa Bwana, karibu sasa ufungue akili zetu, fungua ufahamu wetu, ili Bwana tusiwe miongoni mwa wanaopotea, maana siku za mwisho ni nyakati za hatari. Wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Baba, nakusihi Mungu mwenye nguvu, karibu Roho Mtakatifu. Nafunga majeshi ya kuzimu, nafunga kila mishale ya adui, haiwezi kutuzuia kuyasikia na kuyafahamu maneno yako Mungu. Na kualika Roho Mtakatifu ukahudumie kundi lako sasa, ukaseme na watoto wako. Roho Mtakatifu, karibu sasa. Asante Bwana Mungu mwenye nguvu, nimefunga malango ya kuzimu, hayana mamlaka juu yetu. Damu yako Yesu imfunike kila mmoja wetu, na Bwana utupe neema ya kuelewa haya ambayo yako sirini. Asante Roho Mtakatifu, sema nasi kwa kuwa tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu, amen. Tutajifunza somo ambalo ni somo la umuhimu sana, kwa sababu nyakati za mwisho kutakuwa na mafundisho mengi ya watu mbalimbali, lakini endapo hutamsikiliza Roho Mtakatifu utakuwa miongoni mwa watakaopotea, kwa kuwa hatuyajui maandiko. Tunakwenda kujifunza somo hili, tuwe makini kulisikiliza na tusiwe ni watu wa kupinga tu bila kuthibitisha maandiko. Tunajifunza somo lenye kichwa cha somo kinachosema mfumo wa kula vyakula kwa Mkristo. Mfumo wa kula vyakula kwa Mkristo ni somo ambalo litatusaidia wengi sana. Basi moja kwa moja tuweze kusikia yaliyoko ndani ya somo hili. Kwanza kabisa, Biblia inazungumza kwamba andiko kama andiko huwa linaua, lakini roho ndiyo inayotia uzima. Nitasoma andiko hili halafu kwanza nitalifafanua kwamba lina maana gani. Wakorintho wa pili sura ya 3, Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6, maandiko yanasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa roho. Kwa maana andiko huua, bali roho huhuisha. Kwa sababu hii haina maana kwamba basi maandiko usijatumie. Hapana, andiko linauaje? Kwa mfano, usipotambua na kugundua kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati na majira, unaweza kaleta kitu ambacho kwa wakati huu hakifanyi kazi. Lile andiko litakuua, litakuua kwa sababu unalileta katika wakati ambao sio wake. Ndugu yangu, ni lazima katika Kristo uweze kutambua kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Ni Mungu wa nyakati na majira. Ndio maana sasa angalia alivyosema kwamba zamani alivyokuwa anapiga kwa maji akagharikisha wakati ule wakati wa Nuhu. Je, leo hii dunia inagharikishwa kwa maji yote na kufutwa kabisa isiwepo kama kipindi kile? Kwa nini Mungu alibadilisha huo utaratibu? Sasa hivi kuna utaratibu mwingine. Haya, ule mji wa Sodoma na Gomora ulipigwa kwa moto, Mungu hakubadilisha hapo mpaka sasa hivi. Ni miji ipi inayopigwa na moto? Mfano eneo lote lipigwe moto. Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Yanapokuwepo majira fulani, huwa anaweza kafanya jambo na majira mengine ile jambo akaachana nalo na akazungumza. Sasa usipotambua kwamba ni Mungu ana majira na nyakati zake, unaweza ukachanganya sasa wakati ambao Mungu alishaacha kitu, wewe bado unaendelea nacho. Na ndio maana ni lazima tuwe makini kujifunza tukiongozwa na Roho Mtakatifu, ili tusiwe miongoni mwa wanaopotea. Sasa hapo tumejifunza andiko linaua. Tuangalie andiko sasa linalozungumza kwamba roho yenyewe inahuisha. Manake roho inatia uzima. Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 63. Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 63. Tujifunze maandiko ya Mungu tusikie kwamba yanasemaje. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Unaona, roho ndiyo inayotia uzima. Sasa andiko kilichukulia kimwili linakuua usipolipeleka katika ulimwengu wa roho. Ndio maana leo hii wengi baada ya kuwa wamesoma maandiko, Roho Mtakatifu hakuwashuhudia, wanalichukulia kimwili, andiko linawaua.
Ndio maana tutakwenda kujifunza mambo mengi sana kwa mpangilio wake ili tuweze kuyaelewa sasa, tukatoke gizani tuingie katika nuru katika jina la Yesu. Sasa basi tuzame kilindini na tupige hatua tunapokuwa tukiendelea kujifunza haya. Tangu mwanzo kuna vyakula ambavyo vilikuwa vinaliwa. Wakati wa kina Adamu kipindi kile walikuwa hawali nyama. Wao walikuwa tunakula mbegu na mboga za kondeni, ndivyo vitu walivyokuwa wanakula. Lakini ulifika wakati sasa, ule wakati wa Nuhu, wao waliruhusiwa kutumia vitu vyote, kutumia vyakula ambavyo walikuwa sasa ni wanyama, wakawa wanatumia wanyama sasa, wanakula wanyama. Hem, tuangalie kwanza kitabu cha Mwanzo ili tuweze kupata ufahamu mzuri zaidi. Tuangalie wakati ule wa Nuhu, tusikie maandiko hapa yanasemaje. Mwanzo sura ya 9, tuanzie mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Huu ni wakati wa Nuhu sasa. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini, vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Manake nyama ikiwa imechangamana na damu, ulikuwa uruhusiwi kula. Maana kuna watu wengine, mfano kuna maeneo mengine unakuta watu wanatumia visusio. Kisusio ni makosa kula kwa sababu unakula damu. Kwa hiyo damu ndio haitakiwi. Lakini utaona hapa wanyama wote walio hai waruhusiwa kuliwa. Kila mnyama anayetembea aliye hai alikuwa akiruhusiwa kuliwa. Sasa baada ya kuwa ule wakati wa Nuhu, yalikuja majira mengine sasa. Baada ya wale wana wa Israeli kuwa wametolewa Misri, viko sasa vitu ambavyo waliwekewa sheria vikawa vinaonekana kwao ni vitu vya unajisi. Na vile vitu vya unajisi, ngoja niwape somo hapa tuweze kufahamishana. Ni kwa nini viliwekwa vitu ambavyo ni vyakula vilivyokuwa vinaashiria unajisi? Vile vyakula vilikuwa vinaashiria mataifa. Zamani ilikuwa sheria ya Wayahudi hawaruhusiwi kuchangamana na mataifa mengine, hata kukaa pamoja ilikuwa haitakiwi. Ndio maana hata kuna wakati Petro alikutwa na kula na mataifa, wakaanza kumsakama, mbona unakula na mataifa wakati sio desturi ya Wayahudi? Maana yake Mungu alikuwa ni Mungu wa taifa moja tu, taifa la Israeli. Mataifa mengine Mungu alikuwa watambui, alikuwa ni sababu ni wafanya maovu kabisa, lakini Mungu alikuwa anaitambua taifa pekee la Israeli. Sasa lile taifa pekee la Israeli likawa ndo mfano wa vyakula ambavyo vilivyoruhusiwa kuliwa, vile ambavyo havijaruhusiwa vikahesabika ni najisi kama mataifa mengine yalivyo najisi. Ndio maana tunapoendelea kujifunza mbeleni kule, mbeleni kabisa, tutakuja kupata mwanga mzuri zaidi. Yale ambayo yatakuwa ni magumu kwa sasa utayaelewa baadaye tutakapokuwa tukizidi kuendelea kujifunza. Sasa ulikuja wakati ule wa wana wa Israeli ambao Mungu aliwaambia sasa kwamba kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo mtakuwa hamvili. Huo ni wakati mwingine sasa. Ndio maana naambia Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Ndio maana alisema atafanya agano jipya, hayatakuwa kama lile nililofanya na wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anabadilisha, anakuwa na utaratibu wake anaoweka kwa wakati mwingine, anabadilisha jambo kwa kuwa yeye ni Mungu anayefanya hivi. Shetani yeye ndo habadilikagi. Shetani yeye kwa vile vile, yeye si wa zamani. Shetani Biblia imemtaja kwamba yeye ni wa zamani. Unajua, ndio maana mpaka siku hizi angalia, mtu anayekwenda kwa mganga anaambiwa atoe kuku, sio achinje ng'ombe, mambuzi. Lakini sisi Mungu wetu ashabadilishaga huo utaratibu. Baada ya Yesu kufa msalabani, damu imemwagika, tayari hakuna haja tena ya mang'ombe, mambuzi. Lakini shetani yeye kwa kuwa ni mzee wa zamani, bado anang'ang'ania vitu vya zamani kwa kuwa yeye ni shetani. Ndio maana yeye uchafu wake huo huo ni wa zamani, habadilikagi. Kwenye Ufunuo sura ile ya 9, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9, maandiko yanasema, yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupa hata nchi. Sasa ukija mstari wa 7, tusome mstari wa 7 hadi wa 9. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao na pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, wakatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Shetani yeye ndio wa zamani, mambo yake yote yapo kizamani zamani tu. Sasa Mungu wetu yeye utaratibu wake hoga unabadilika. Ndio maana utaona ilikuwa sheria mtu akizini anapigwa kwa mawe, lakini Mungu wetu angalia aliposema atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Lakini alipotaka kupiga mawe yule mwanamke aliyekutwa kwenye uzinzi, alisema ambaye hajawahi kufanya dhambi wewe kwanza kumrushia jiwe. Kwa hiyo utaona kaanza kuonesha utofauti. Sasa kwenye mambo ya Walawi sura ya 11, hii ndio sura ambayo iliyozuiwa vyakula fulani fulani visiliwe. Tutaanzia mstari wa mambo ya Walawi sura ya 11, tusome mstari wa 6 hadi wa 7 kukomboa wakati. Hawa ndio vitu vilivyokuwa vinatajwa havitakiwi kuliwa, ambavyo aidha akijapasuka kwato, au tuanzie mstari wa 3 hapa. Tutasoma mstari wa 3, tutaruka tutasoma pia mstari wa 6 hadi wa 7 kwa ajili ya kukomboa wakati. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka katika mwenye kucheua, katika hayawani hao ndio mtakaowala. Pamoja na hayo wanyama hawa mtawala, katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Ngamia kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na wibali kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Unaona, nguruwe, vyote hivi vilizuiwa kabisa, ulikuwa uruhusiwi wala utakiwi kuvila vitu hivi kwa sababu tayari vilionekana ni vya najisi. Sasa mtu anaweza katembea na hili andiko akaleta mpaka wakati huu. Hiki ndio kitu ambacho tunataka tujifunze hapa. Vile vile katika Isaya nguruwe anatajwa kwamba kazuiwa. Ndivyo watu ambavyo wanakuwa pia wakitumia haya maandiko wakifundisha watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna utofauti mkubwa sana katika mambo haya. Katika Isaya sura ya 65, Isaya sura ile ya 65 mstari wa 4, nitasoma maandiko yanavyosema: waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo u katika vyombo vyao. Unaona tena Mungu anasema kwamba wanaokula nyama ya nguruwe watakuwa ni kama moshi puani. Ulikuwa ni wakati huu, wakati wa vitu ambavyo ni najisi. Kuna majira ambavyo vitu vilikuwa najisi, na vile vitu najisi vilikuwa vinamaanisha mataifa. Unaona hapa sasa, huu ni wakati mwingine ambao Mungu alikuwa ameshaweka kabisa agano kwamba atakayekula kitu cha namna hii moja kwa moja huyu mtu kanajisika. Ni dhambi, kwa sababu dhambi ni kuliasi neno. Maana yake ukisha kula ulikuwa wewe umeshaliasi neno. Lakini sasa kwa kuwa Mungu ni Mungu wa majira na nyakati, ndio tujifunze sasa tunapokuwa tukiendelea, ili tuweze kuona, je, hiyo sheria au hayo mambo mpaka sasa bado yanaendelea? Ndio wengi unakuta wengi wameshadanganya wengi mpaka sasa, na wanawafunga, wanawapa utumwa mzito sana, wanashindwa kupambanua mambo na kupambanua nyakati na majira. Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Sasa hebu angalia Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 31 na mstari ule wa 31. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Aha. Atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Sasa ili agano jipya likoje? Kuna mambo gani ambayo yanayozungumzwa humo? Kuna utaratibu upi? Na ndio maana watu ambao waliochanganya unabii mpaka sasa watashika Sabato, mpaka sasa watakuwa wanafanya vitu vile, wakati hawaelewi kwamba kuna utofauti mkubwa sana ambapo Bwana aliposema atafanya agano na nyumba ya Israeli, agano jipya. Hem, tuende kwenye kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 8, tutasoma mstari ule wa 7 na hadi ule wa 9, na tutaruka tutasoma mstari ule wa 13. Waebrania sura ya 8 mstari wa 7 mpaka wa 9, tutaruka tutasoma mstari ule wa 13 kwa ajili ya kukomboa wakati.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafuta kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu mimi, nami sikuwajali, asema Bwana. Maana ni agano hili ndilo nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Sasa mstari wa 13, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Hili ni neno la Mungu linalozungumza, sio maneno yangu. Sasa utaona agano lile pia la kale, ziko sheria nyingi zilikuwepo, watu wakifanya uzinzi wanapigwa na mawe. Unaona, jino kwa jino. Lakini Yesu alisemaje? Akupigie shavu moja mgeuzeni na la pili apige. Mnajua kwa nini? Tunajua huu uso wa dunia hapa tumejaa watu wengi, kuna wachawi, kuna watu wanafanya matendo maovu, majambazi, lakini mbona mvua inaponyesha inawanyesheaga tu wote, haibagui mvua inaponyesha. Maana yake Mungu anawajali wema na wabaya. Ndio maana hata Yesu akasema sasa huwezi kulipa jino kwa jino. Zile sheria akaanza kuzibadilisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilivyobadilishwa. Ndio maana wewe sasa hivi kutaka kutupeleka wakati wa Musa, wakati sasa tupo wakati wa Kristo, tutakushtukia. Tutakushtukia kwa sababu sisi kiongozi wetu sasa hivi sio Musa bali ni Yesu Kristo. Sasa tupige hatua tena nyingine sasa. Baada ya kuwa Bwana amesema hivi, tunakwenda sasa kuangalia hata katika mfumo wa vyakula sasa kwa wakati huu ambao sisi tuliookolewa, ambao tunaoongozwa na Yesu. Je, vile ambavyo vilikuwa najisi wakati ule kwa sasa bado ni najisi? Ukivitumia mbele za Mungu ni dhambi? Maana kuna wengi wanafundisha mpaka siku hizi, ukila nguruwe umefanya dhambi, umekuwa najisi. Hivi hao watu kweli wanajua maandiko vizuri? Nauliza, hao watu wanajua maandiko vizuri? Ndio maana hao wameshauliwa na andiko. Kwa maana maandiko yamesema andiko huua, lakini roho inahuisha. Andiko kiliendea kimwili litakupeleka kimwili. Ndugu zangu, kumbukeni vizuri hata habari za mafuta. Yesu Kristo alizungumza. Zamani kweli watu walikuwa wanamwagiwa mafuta vichwani, wanamiminiwa mafuta vichwani, ndiyo. Kama mfano ule wa Samueli, Samueli alitoa mafuta, Sauli alitoa mafuta. Na utaanza kuona kwenye Agano Jipya mafuta yanatajwa pia. Mafuta siyo yale tena ya kwenye chupa mtu kumiminiwa kichwani. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu mkuu alizungumza katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari ule wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18 anasemaje? Ndio tuwe makini tusikilize vizuri. Anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Unaona, mafuta ni Roho Mtakatifu. Je, ni mtu yupi aliyemtia Yesu mafuta kichwani? Ila Roho Mtakatifu hata alipobatizwa, Roho Mtakatifu alishuka kama njiwa, kama hua kaja juu yake. Huko ndo kutiwa mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Ukichukua mafuta ukayatumia ukawekea mtu kichwani, hapo umeenda kimwili, andiko limekuua. Na ndio maana ni lazima uwe makini. Na vile vile liko andiko linalotumiwa kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 4, habari ya mafuta, ndio tuweze kusikia vizuri kabla hatujazama kwenye vyakula. Maana haya yote ni kama mke na mume yanaoana, kwa hiyo ni lazima tunao kwa pamoja ili tusiache swali nyuma tukarudia tena kuwa tunaelezana mengine wakati tungeyaweka kwa eneo moja pia yakaeleweka. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 14, maandiko yanasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Anapakwa mafuta kwa jina la Bwana, maanake ni kwa jina la Yesu. Mafuta yayo unapomwombea mtu unampaka mafuta. Unapomwombea mtu Roho Mtakatifu ndiye anakuja kufanya kazi mle. Maanake ile unapoweka mikono juu yako unapomwombea, hapo unampaka mafuta. Sasa ili uweze pia kupambanua vizuri, utaona waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20, maandiko yanasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Aha. Tena tuangalie hapa waraka wa kwanza wa Yohana hii sura ya 2 mstari wa 27, maandiko yanasemaje? Nanyi Mafuta yale mliopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha na kutukumbusha, ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mafuta. Wakati ule Roho Mtakatifu ule, wakati wa wana wa Israeli, Roho Mtakatifu alikuwa hajajidhihirisha duniani kama hivi, ndio maana alikuwa anatembea nje, lakini sasa Roho Mtakatifu anakaa ndani. Ndio maana ilikuwa inatakiwa wachukue mafuta wamiminiwe vichwani, lakini sasa mafuta ni Roho Mtakatifu ambaye anaingia ndani yetu, tena kupitia kinywa chako anaingia ndani, hatimaye mtu anaanza kunena kwa lugha. Sasa ndio mafuta ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana utaona walipokuwa wakiwekewa mafuta yale kichwani walikuwa wanaanza kutabiri. Lakini sasa hivi utashangaa mtu akijaza nguvu za Roho Mtakatifu sasa zile anaweza kaanza kutabiri, kwa sababu ndio mfumo kama ule. Kwa mafuta ni Roho Mtakatifu. Sasa basi, kwa habari ya vyakula sasa, hem tuende kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4. Ndio msikie habari siku za mwisho zitakuwaje. Je, yanaonekana hayaonekani? Je, yametukia hayajatukia? Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haya mafundisho ya mashetani yakoje? Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe. Mnazijua hizo dini zinazosemaga huyu haruhusiwi kuoa, huyu haruhusiwi kuolewa, hizo dini mnazijua. Tuendelee. Na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Hapa huwa anasema hivi, hapa anasema vyakula. Sasa nguruwe hakuwa chakula. Hebu angalia hapa andiko limesema kwa maana kila kiumbe cha Mungu, nguruwe ni kiumbe, sio kiumbe. Ni kiumbe. Tena anasema kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa ikiwa kimepokewa kwa shukrani. Kwa nini? Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Sasa tuzidi kupiga hatua, tuangalie kitabu cha Warumi pia, Warumi sura ya 14 mstari wa 2. Warumi sura ya 14 mstari ule wa 2, maandiko yanasema, au tuanzie mstari wa kwanza. Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza tusome hadi ule wa tutaendelea kusoma hapo. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye msimdharau, asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Aha. Wewe u nani unayemhukumu mtumishi wa mwingine kwamba kwa bwana wake mwenyewe? Yeye husimama na kuanguka, naam atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Aha. Na tuendelee mstari wa 5. Mtu mmoja anafanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku huadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu, kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afanyaye kwa nafsi yake. Unaona, manake mtu ambaye hali asimhukumu yule ambaye anayekula. Unaona, maandiko yanazungumza kabisa. Sasa na vile vile uweze kuangalia kitabu cha Wakolosai sura ya 2, maandiko yanazungumza kabisa. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 hadi ule wa 17. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 17. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Hata mambo ya kushika sabato yalikuwa ni kivuli kinachomwashiria Yesu atakayekuja, kwamba wale wana wa Israeli walitolewa Misri waende Kanaani kupumzika. Wametolewa kwenye utumwa wa Farao, na Yesu atakuja kututoa katika utumwa ule wa shetani twende mbinguni. Kwa hiyo ilikuwa ni kivuli. Sasa haya mambo sasa utaona haya mambo ya kuhusu sasa vyakula kwenye Marko sura ya 7 mstari wa 19, Marko sura ya 7 mstari ule wa 19, Bwana wetu Yesu Ndipo alipozungumza kwa habari ya kuvitakasa vyakula vyote. Marko sura ya 7, Marko sura ya 7 mstari ule wa 19. Maandiko yanasema, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Sasa na nitawafafanulia, japo kuna vyakula vingine nitawaeleza sasa hapa. Sio kwamba tu kwa kuwa Bwana amesema ule vyakula vyote basi ukafakamie. Nitakueleza vizuri. Nitakueleza vizuri. Tuangalie kwanza katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Utaona baada ya kuwa Petro alipokuwa anataka kwenda kwa Kornelio, alikuwa na njaa sana. Alipopata njaa alianza kuona maono, anaambiwa achinje yale. Ndipo Petro akaanza kusema, mbona hivi vitu ni najisi, mimi nitafanyaje? Hapa ndio nataka upasome alafu uone kwamba vyakula vile vilivyokuwa vinazuiliwa kwamba visiliwe vilikuwa vinaashiria watu ambao hawajaokoka, mataifa ambao walikuwa si taifa. Ndio nataka sasa ili tuweze kuyaelewa haya kwa undani zaidi. Matendo ya Mitume sura ya ile ya 10 mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9. Tusome vizuri hadi mstari wa 15. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa, ikateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Unaona hapo walikuwa wanataka kwenda kwa Kornelio ambaye sadaka zake na maombi yake Mungu aliyapokea, lakini akawa bado hajajua vizuri njia ya wokovu. Walikuwa ni mataifa. Petro ndipo alipokuwa anaenda kule sasa, ndio alipoanza kupata maono yale, ilikuwa inamuonyesha sasa hivi wale waliokuwa ni najisi mataifa, sasa neema imekuja kwao. Sasa hivi hakuna cha mataifa tena, wala Wayahudi peke yao, sio Wayunani peke yao. Manake vile vyakula vilivyokuwa haviliwi wala nguruwe hao walikuwa wanamaanisha mataifa. Kwa baada kuwa vimetakaswa, manake hata mataifa sasa neema imekuja kwao. Kwa hiyo vile ilikuwa ni mifano. Ndio maana mtu ambaye anaweza kuwa hajui maandiko atakuwa anakuambia wewe usile nguruwe kwa sababu nguruwe Mungu ashasema ni najisi. Huyo mtu anachanganya maandiko huyu. Na ndio maana maandiko yanasema tusiwe walimu wengi, tukijua tutapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Sasa kuna watu wengine unakuta wao katika wito walioitwa na Mungu, labda wao wamezuiwa, wewe hautakula hiki kitu kulingana na ule utumishi aliomwitia. Wako watu wa namna hiyo. Sasa mwingine unakuta kaitwa katika ile formula, anataka kuwaeleza na watu wote wawe vile. Kwa mfano, tunakumbuka Samsoni kwanza alikuwa mnadhiri wa Mungu, alikuwa anyoe nywele, lakini utaona kwa kunyoa nywele unaona shida iliyompata, nguvu zake zikaisha. Manake na vile vile Yohana alikuwa anakula nzige na asali, alikuwa hali vyakula vingine. Tena wakasema mbona huyu Yohana hali kama sisi, huyu ana pepo. Yesu alipokuja akawa anakula vyote, akasema mlafi. Maana kuna watu wengine wanazuiwa, yani kaitwa kwenye utumishi fulani, anaambiwa wewe huruhusiwi kula hiki kwa utumishi huu. Maanake yule hatakula kile kitu kwa sababu ameelezwa kulingana na ule wito alioitiwa na Mungu. Na kitu kingine Yesu aliposema mtakula vyakula vyote, mnajua ndugu zangu iko hivi, ni kweli shetani na yeye kwa upande wa vyakula amekamata ile eneo na kuwafunga watu wengi katika vyakula ambavyo vinatengenezwa hata kuzimu. Sasa Yesu aliposema katakosa vyakula vyote, tujue kwamba wakati ule na wakati huu kuna vyakula vingi vilikuwa havipo, lakini sasa hivi kuna vyakula vingi ambavyo vimeanza kutengenezwa, mfano kwenye viwanda wanasindika vitu mbalimbali. Sasa wewe huwezi kuvichukua tu na kuanza kuvitumia, hata hujui kile kitu unachokula ni kitu gani. Au mwingine unaambiwa ni samaki za makopo, kwa maana unakuta hata sio samaki, ni vitu vingine. Sasa hapo ndio pakuwa makini. Kwa mfano wewe Kuna mtu mwingine labda hajuagi hata baga ni nini baga. Sasa yeye anaenda sehemu nipe baga. Hata hajui baga ni kitu gani. Ndio maana kuna mtu siku moja alienda sehemu moja kula vyakula, akakutana na vyakula ambavyo ni vya kigeni havijui. Akaagiza, alipokwenda kula akakuta ni mabaya, akasema ningejua hata nisingeyanunua. Maana yake kuna vitu unaweza kuwa unavifanya ukawa huvijui. Sasa kulingana na mfumo huo, kuna vitu ambavyo vingi unakuta vinatengenezwa vinakuwa ni vina shida ndani yake. Vingine unakuta labda vimetengenezwa kwa pombe, vingine aidha imechanganywa damu mle. Sasa usipoelewa kwamba hivi ni namna gani, unaweza ukaingia kwenye mtego. Hapo sasa ndipo Roho Mtakatifu atakapofanya kazi kukufunulia kwamba ndani ya hiki chakula kuna uovu umewekwa. Ndio maana sio kila kitu sasa unaweza kuchukua tu ukawa unavila tu vitu vingine, ni mpaka vile vile uweze kufunua na Roho Mtakatifu. Hapa nilikuwa nawaeleza kulingana na vile vitu vilivyozuiwa usivile kwa sasa vikoje sasa. Huo ndio mfumo wa kimungu jinsi ulivyo. Hizi ni nyakati za mwisho. Tumeona kabisa Mungu anasema alichokiumba yeye, alichokiumba yeye. Mwanadamu asikite najisi. Sasa unahitaji najisi kwa wakati huu. Ndio maana wengi tunaenda mwilini. Tunatoka rohoni tunaingia mwilini. Mungu hataki tuwe hivyo. Na tuyachunguze maandiko kama wana wa Beroya ndivyo yalivyo. Na ndio maana watu kwa kuto kuzingatia haya wanakuja kushika vitu ambavyo tunaambiwa siku hizi tusivishike, wao wanavishika. Kama Mungu alishaga sema. Wanashindwa kuelewa kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Majira ya Musa kulikuwa kuna cha unyakuo wa kanisa, uongo au kweli? Lakini sasa hivi majira ya Kristo hakuna unyakuo wa kanisa. Unyakuo wa kanisa upo. Kwa kuwa kuna unyakuo wa kanisa sasa, wewe uliyeko kwa upande wa Musa usije ukasema eti nawe unyakuliwe. Wewe uko kwa Musa, Musa hanyakui watu, anaynyakua watu ni Yesu. Kama unataka unyakuo lazima na wewe uokoke. Lazima uokoke, uzitubu dhambi, umpokee Yesu uokoke. Hapo ndipo utakapoitwa na wewe ni mwana wa Mungu unayenyakuliwa. Ila bado upo kwa Musa, huwezi kunyakuliwa wewe kwa sababu Mungu Yesu hanyakui kisicho chake. Wakati wa Musa ulishapita. Ndio maana watu mpaka sasa hivi bado wanatuletea vitu vya Musa, wamevishika vitu vya Musa kwa sababu ya kutokuelewa mambo kama haya na kutokupambanua kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Na ndio maana kulikuwa na sheria ya Musa na sheria ya Kristo. Utaona kwenye Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuelewa vyakula hivi. Angalia ile Timotheo siku za mwisho, maandiko yamesema watakuwa wakiwazuia msile vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani. Vimeshatakaswa vitu hivi vyakula, hizi nguruwe zimeshatakaswa, bata akatakaswa, wewe kale. Samaki ambaye hana magamba huyo kashatakaswa. Naamini kila mmoja wetu sasa atatoka kwenye mtego, maana wengi sasa mpaka mwisho utaambiwa hata maji usinywe. Ni kweli viko vingi vyakula ambavyo kweli shetani kabinajisi, ndio maana huwezi kuchukua tu kitu bila kukiombea. Viko kweli unaweza kununua hata mchicha sokoni, kumbe ule mchicha umeshanajisiwa kwa madawa, wameweka madawa ili wauze. Ule mchicha utauombea. Japo dhambi kama dhambi huwezi kuitakasa dhambi. Labda kuitubu dhambi ndio ipo inapoondoka. Ile kwa sasa zile nguruwe, samaki sio dhambi wala sio najisi kwa sababu Yesu ashavitakasa. Na wakasema kwamba nguruwe wana mapepo. Ndugu zangu, ngoja niwaambie kitu kimoja. Watu hawaelewi. Wale nguruwe wakati wa Yesu walioingiwa na wale mapepo, kwanza mapepo ni roho. Muweze kuelewa, pepo ni roho. Ni roho ambazo zinaweza zikaingia ndani ya mti, zinaweza zikaingia ndani ya maji, zinaweza zikaingia, hizo ni roho. Kwa kuwa ni roho zilikuwa zinaomba ziende kuingia eneo ambalo ziliona kuna wale wanyama walikuwepo pale. Na wale nguruwe walipoingiwa na wale pepo waliamua kwenda kukaa majini. Wote walifia kwenye maji. Kwa hiyo ile generation ya wale nguruwe ilifia mle. Sio kama nguruwe wa sasa hivi wote wana mapepo, hapana. Kwanza pepo inaingia sehemu yote ile. Hata kwenye ng'ombe pepo anaweza kaingia. Kwani mnafikiri hata wa mifugo wanaokufaga wengi sio wanatupiga mapepo? Unakuta umefuga kuku, una kuku 1000, wanapiga mapepo kuku wale wanakufa ili upate hasara. Shetani anakutia hasara hata kwa mifugo yako. Ng'ombe wanakufa. Kwa hiyo mbona pepo tu wanaingia ndani ya watu? Ikiwa tu pepo wanaingia ndani ya watu, kwa hiyo watu tuwaue sasa. Kwamba wana mapepo tuwaue sasa. Au tusiishi nao kwamba watu wameingiwa na mapepo, kwa hiyo tusikae nao. Na mingine ukuta hapo ulipo umeoa mke hajaokoka na mapepo.
Au umeoa mume ana mapepo, kwa hiyo umwache kwamba ana mapepo. Kwa hiyo ni namna tu ya watu kutokuwa na ufahamu. Naamini kila mmoja wetu sasa hivi atakuwa na ufahamu kutosha kuweza kupambanua haya, hata kuweza kumjibu mtu anayekuja kukuuliza kwa kupinga, mpe maandiko. Ndio maana wengi tatizo hawataki kupata neno. Wewe una maono, una mafunuo, tutayapima kwa neno la Mungu. Hata kija malaika anapana mabawa anasema nini, angalia neno linasemaje. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mungu mwenye nguvu. Naamini Bwana umetufunulia haya. Tupe neema sasa ya kuyaelewa na kuyaamini, maana mtu hahesabii haki kwa kusikia, bali kwa kutendea kazi neno. Asante Bwana Yesu Mungu mwenye nguvu, nakushukuru. Nimefunga kazi za giza kwa juu ya kila mmoja wetu, na damu yako Yesu iwe juu ya kila mmoja wetu kumpa neema kuyaelewa haya. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Baba yetu.